Squid Game msimu wa pili unakuja kwenye Netflix. Tamthilia ya Korea Kusini ya Squid Game ilivutia watazamaji duniani kote tangu ilipotoka kwenye Netflix mnamo Septemba 2021 na kuwa kipindi kilichotazamwa zaidi cha Netflix kwa wakati wote. Hadithi ya kusisimua kuhusu watu waliokata tamaa wanaoshindana katika michezo ya kifo kwa ajili ya pesa ilishika mioyo ya watazamaji kwa ubunifu wake. Mafanikio ya Squid Game hayakuwa ya kifani. Ikawa kipindi cha kwanza kisicho cha Kiingereza cha Netflix kufikia nafasi ya kwanza katika nchi zaidi ya 90 na kuvutia zaidi ya watazamaji milioni 100 katika miezi michache tu. Kipindi hiki kilipokea tuzo nyingi ikijumuisha tuzo 4 za Golden Globe na tuzo 3 za Primetime Emmy. Mafanikio ya msimu wa kwanza yamesababisha watu kuwa na shauku na matarajio makubwa kwa msimu wa pili. Netflix imetangaza rasmi msimu wa pili wa Squid Game ambao umepangwa kutoka Septemba mwaka 2024, ingawa bado hakuna tarehe rasmi ya kutolewa iliyotangazwa. Mtunzi na mkurugenzi Hwang Dong-hyuk amethibitisha kuwa msimu mpya utaendeleza hadithi za baadhi ya wahusika walionusurika msimu wa kwanza, huku pia ukianzisha wahusika wapya na michezo mipya ya mauaji. Mbali na mafanikio ya kibiashara, Squid Game pia imekuwa na athari kubwa kwa utamaduni. Kipindi hiki kimechochea memes nyingi, mavazi ya Halloween na hata mashindano halisi ya michezo ya Squid Game, kuibua challenges nyingi kwenye majukwaa mengi ya mitandaoni na television. Pia kimesababisha majadiliano mapana kuhusu masuala ya kijamii yanayojadiliwa katika kipindi hicho, kama vile ukosefu wa usawa wa kiuchumi na maadili ya michezo ya kubahatisha. Hata hivyo, baadhi ya maelezo ya hadithi ya msimu wa pili bado hayajafichuliwa, lakini Dong-hyuk ametoa vidokezo vichache kuhusu kile ambacho watazamaji wanaweza kutarajia. Amedokeza kuwa msimu mpya utachunguza zaidi asili ya michezo ya kifo na watu wanaoiendesha, na pia ataangazia masuala ya kijamii kama vile ukosefu wa usawa wa kiuchumi na ufisadi. Mbali na hadithi yenyewe, mashabiki wa Squid Game watarajie pia kuona wahusika wao wapendwa wakirudi kwenye screen, wakiwemo Lee Jung-jae ambaye alicheza kama Seong Gi-hun, mhusika mkuu wa msimu wa kwanza, amethibitisha kurejea kwake. Watendaji wengine wakuu kama vile Jung Ho-yeon, Park Hae-soo na Lee Byung-hun pia wanatarajiwa kurejea. Bila shaka, matarajio ni makubwa kwa msimu wa pili wa Squid Game. Je, itaweza kuvifikia viwango vya juu vilivyowekwa na msimu wa kwanza? Tunahitaji kusubiri na kuona. Tafadhali tuandikie maoni yako kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea taarifa hii. Mimi ni Brano.